Movies Review in Swahili. Pia usisahau kusubscribe link yetu ili kuendelea kupata review kali za movie. Ningependa kutoa review ya movie inaitwa Love Don't Cost a Things. Kulikuwa na kijana fulani anaitwa Alvin ambaye alikuwa anasafisha swimming pool ili kupata hela kwa ajili ya mahitaji yake. Pia Alvin alikuwa anasoma katika chuo fulani ambacho alikuwa na marafiki zake watatu, na pia alikuwa anampenda msichana mmoja anaitwa Paris. Pia alikuwa anasomea mechanical engineering, kutengeneza magari, engine za magari, alichokuwa wanajifundisha hapo chuo. Lakini Paris aliweza kupewa funguo ya gari, mama yake akamwambia lile gari lipaki pale nyumbani. Lakini Paris alichukua ile gari na kuwachukua marafiki zake na kutoka nalo. Lakini kwa bahati mbaya lile gari liligongesha. Paris aliamua kulipeleka ile gari kwa fundi, lakini ilikuwa ni bei kubwa sana kulitengeneza. Ilikuwa ni dola 1500. Lakini kwa bahati nzuri Alvin alikuwa anafanyia kazi pale. Ndipo Alvin alipata wazo, akamfuata Paris akamwambia, mimi nitakulipia hiyo dola 1500 na nitaitengeneza gari lako utarudi kuwa kama lilivyokuwa. Lakini nataka tu pretend uwe girlfriend wangu pale shule kwa wiki mbili. Paris alikubali na Alvin alitengeneza ile gari vizuri, akatengeneza taa, kila kitu na akarudishia ile lebo ya pale mbele katika ile gari. Pia sharti la kwanza lilikuwa Alvin anatakiwa ingie na Paris shule wakiwa wameongozana. Watu walikuwa wanashangaa Paris kutoka na mtu ambaye uwezo wake wa chini, na pia ila Paris haikubali kwenda naye shule kwa sababu alikuwa anadaiwa dola 1500 na pia alikuwa hawezi kuilipa. Ilipokuwa inafika break, Paris alikuwa anakaa na Alvin na kupiga naye story na kula chakula. Paris ndipo alipoamua kumchukua Alvin na kumpeleka shopping kuchagua nguo, na pia alimpeleka saluni kutengeneza nywele, uso nini, na akaweza kuwa vizuri, na Alvin akaanza kuwa na superstar. Ndipo Alvin aliporudi nyumbani, familia yake ilianza kumshangaa alivyo, muonekano, nywele. Paris alianza kuona wivu pale alipokuwa anamuona Alvin akiwa anacheka na wasichana wengine, maana wasichana walianza kumshubukia Alvin baada ya kuwa anapendeza na kuvaa vizuri. Walikuwa wanafanya kama dili, lakini Paris alianza kumpenda ukweli Alvin. Na ndipo Alvin alipomfuata Paris na kumchukua na kwenda naye sehemu na kumwambia kwamba kesho itakuwa mwisho wa mahusiano yao, maana ilikuwa ni dili tu. Paris alikuwa anaumia, alikuwa amenuna kwa sababu alikuwa ashaanza kumpenda Alvin kiukweli. Ndipo Alvin alipokuwa akiingia shule kibishoo, wasichana walikuwa wanamshobokea, muondoko wake ulikuwa ni hatari kwa sababu alikuwa ashakuwa superstar pale shule na wasichana wengi walikuwa wanamtaka. Alvin akawa mtu maarufu sana pale shule, anachofanya watu wote wanamuiga. Ndipo Alvin alivyokuwa maarufu, wale watu waliokuwa maarufu ndio walikuwa wanamfuata Alvin kila muda, maana Alvin alikuwa maarufu na akawazidi wao, wasichana wakawa wanazidi kumshobokea. Ndipo Alvin alikutana na Paris, Paris akaongea na Alvin, lakini Alvin hakutaka kumsikiliza Paris na akawa anamdharau. Paris akamwambia mimi ndio nakufanya kuwa hivi, lakini alikataa na akaweza kuondoka. Ikawa sasa Alvin kila atachofanya pale shule, maana ashakuwa mtu maarufu, wanafunzi wote walikuwa wanamuiga. Akaanzisha staili yake ya kucheza ambayo shule nzima ilimuiga na akawa anacheza, maana Alvin alikuwa ashakuwa mtu maarufu, kwa hiyo alikuwa anamuiga na alikuwa wanafanya anachofanya yeye. Pia kuna jamaa fulani alirudi, alikuwa anaitwa Drew, ambaye alikuwa ni boy wake na Paris. Alikutana na wana akawa anasherehekea. Ndipo Paris akaamua kumshobokea Drew ili warudishe mahusiano yao. Lakini Drew aliweza kuambiwa na masala zake kwamba Paris alikuwa anatokaga na mtu mmoja anaitwa Alvin. Ndipo Drew alipoweza kumwambia Alice hawezi kuendelea naye na mahusiano kwa sababu alikuwa na mtu mwingine. Ndipo Alice alipoamua kumfuata Alvin na kuanza kumwambia, akamwambia Drew kwamba yeye walikuwa hawana mahusiano, ni mkataba tu ili Alvin aweze kuwa superstar. Lakini Alvin alikataa. Ndipo Paris aliongea ukweli kwamba ulikuwa ni mkataba wa Alvin na Paris awe girlfriend wake kwa wiki mbili kwa sababu alimtengenezea gari lake. Pia Paris akasema kwamba yeye ndo aliyemfanya hivi Alvin kuweza kuwa mtu mkubwa na kumvalisha kila kitu na kumbadilisha. Ndipo watu walipojua hicho kitu, Alvin akaifanya kupotezea, lakini watu walijua, ndipo na watu wakaondoka. Alvin akarudi kuwa mtu wa kawaida. Alvin aliweza kurudi nyumbani kwao akawa mpweke sana baada ya kujulikana kwamba Paris alimfanya kuwa superstar. Pia baba yake Alvin alimfuata akaanza kumshauri, akamwambia sasa hivi achana na ujinga, achana kwa kutaka kuwa mtu maarufu. Fanya kitu kwa ajili yako na pia kwa ajili ya future yako ili uweze kutengenezea maisha mazuri. Ndipo Alvin alipoamua kwenda kwa marafiki zake kule garage na kuamua kutengeneza gari na akaweza kulala pale pale. Ndipo marafiki zake walimkuta asubuhi pale garage, lakini hawakutaka shobo naye, wakaweza kumfukuza Alvin. Alvin alichofanya aliwatengenezea ile engine na kuwakabidhi na akaweza kuondoka. Pia marafiki zake Alvin walienda kuangalia basket, lakini kwa bahati mbaya kwa jamaa lilitaka kuwazingua. Ndipo Alvin alipoweza kuwatokea na kuweza kumchana makavu wataka kugombana, lakini kwa bahati nzuri rafiki yake Alvin aliweza kumsaidia akitaka kupigwa. Akaweza kuongea maneno ambayo yaliwagusa watu na Alvin akaweza kuondoka, maana marafiki zake walikuwa wamemkataa. Ila watu walimpigia makofi na walishangilia kwa alichofanya. Ndipo Paris alipoamua kumfuata Alvin na kuweza kuongea naye na kurudisha mahusiano yao. Pia usikose kuangalia bonge la movie inaitwa Love Don't Cost a Things. Ni bonge la movie. Chao.